Watu wengi sana sasa hivi wanamtazama Didy kwa namna ya tofauti.
Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nataka kuniuliza.
No, no, mheshimiwa, no, hili limekuja tu.
I'm very smart. I've been in the media, I've been in the media more than you, so I know.
Oh my God.
Endelea kuuliza swali lako.
Okay, nilitamani kusikia chochote kutoka kwako. Wewe ulikuwa kwa Didy na ulifurahi siku ile unavyotuelezea kwamba tulienda pale, tulipelekwa na Swizz Beatz na nini. Sasa hivi unahusisha kila mtu aliyewahi kuwa karibu na Didy au kufika nyumbani kwake. Pengine chochote ambacho ungependa kuzungumza kwenye hili swala?
Sisi tumeenda kama tulivyosema, tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Okay. I like hiyo tumetoka salama.
Hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Okay. Babu Tale.
Lakini unajua jana ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz was protecting us kinoma noma.
Oh yeah. Ah, siku hiyo mlivyoenda.
Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Didy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie. Watoto wake wakaja kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula. Didy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie. Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga.
So aliwasaidia, yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona tu, blaza tunaye anamuona huyu. Ushanielewa? Kaondoka bila kuaga.
Huenda ile situation nyinyi mliona kama anatubania bana, tunge hang out na Didy.
Anatubania. Sasa nikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatuprotect.
Yeah. Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake. Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Didy alituambia njooni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamuona Drake mara nani kule kwa Didy. So we wish to be there. Mimi sijawahi kumuona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka. Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa. Hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke popote.
Kule kwenye party.
Diamond Platnumz, Burna Boy, Lukamba ndio watu ambao leo ninataka kuwazungumzia juu ya hizi issue za P Diddy, kwa sababu hawa watu ni waliwahi kwenda nyumbani kwa P Diddy, washakutana naye, au sio bana? So Mheshimiwa Babu Tale pia kuna maneno amezungumza, Lukamba kuna vitu ameongea, alafu kuna Burna Boy yeye kuna vitu alikuwa anaviposti katika ukurasa wake za mitandao ya kijamii kipindi ambacho Diddy bado hajakamatwa na kuweka katika chini ya uangalizi wa polisi. So tuanze na hii hapa clip ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi baada ya Diddy kukamatwa na kuwekwa chini ya uangalizi wa polisi. Diamond Platnumz alipokuwa ametoka Marekani huko na alipofika Bongo, so akawa anatutambia kwamba yeye alienda katika moja kati ya party za Diddy na wakafanya vitu fulani ambavyo sio, haikutakiwa kupostika hivyo vitu. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vitakiwa kupostika? Yo.
Kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku tulienda tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana ficha inayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Okay, so hii video ameposti Lukamba na baada ya hapo Lukamba akawa ameweka caption inayosomeka kwamba sasa nyie wabongo hamjamuelewa kakaangu Lion. Kumbukeni ukweli mimi naujua, na ila kuweni na amani, taifa la Tanzania hawatoki maboya. Mimi kabla sijarudi kwa Lukamba kukuonesha clip ya Lukamba akizungumza juu ya Diddy, nataka nikupeleke kwanza kwa Mheshimiwa Babu Tale, na yeye pia aliweza kuzungumzia hii issue wakati alipotokea huko, walipotoka Marekani kuja Bongo hapa baada ya kwenda kwa Diddy. Nini ambacho yeye Babu Tale alikishuhudia?
Anamkubali sana Diamond, anamwita Lion. Sisi alituchukua, hatujapiga picha.
Eh.
Sisi tulienda nyumbani kwa Puff Daddy.
Kwa P Diddy.
Na Swizz Beatz.
Eh.
Bana, mimi nilikuwa namshangaa Puff Daddy kama movie rafiki yangu.
Eh.
Tunafika mpaka sasa subiri nje kwanza.
Yeah. Eh.
Sisi katuacha Swizz.
Swiss. Swiss. Eh.
Akaingia ndani kwenda kumwambia Diddy kama na
Na watu.
Okay, so tukianzia hapo picha linaanza kwanza. Swizz Beatz ndo amewapeleka kwa kina Diddy, Diamond, Babu Tale, kina Lukamba na watu wengine. And this was the first time wanaenda kwa Diddy na wanakutana naye. Aha.
watu.
Eh.
Akamwambia wacha aje.
Sisi tunatembea na kina Mirundi, kina Onesmo, mabouncer wale nini.
Eh.
Unamkuta mwamba na mabouncer afu wote wana bunduki.
Dadeki. Nasikia Didi analindwa sana. Sema aoneshagi public.
Chumbani. Ni chumbani.
Zingatia, umeambiwa chumbani. Zingatia eh?
Tumeingia kwenye studio hiyo, mabouncer na mabunduki nini. Anapiga kitu chake. Anamwangalia Simba, yo Lion, what's up? Anamwambia poa vipi? Afya, akamwangalia tena hivi kama anamwangalia hivi na dua hivi. Mimi namshangaa kwa sababu
Anamwangalia fana, anadua, au sio? Okay.
nimemuona tangu mdogo, unajua eh?
Didi, of course.
Alafu yuko vile vile mgongoni na
Speaking of Babu Tale kumuona Didi akiwa mdogo, yani Babu Tale alikuwa mdogo lakini bado anamuona Didi kwenye game, na mpaka leo Babu Tale ameota mvi and then Didi bado yupo tu. I don't understand, anatumia nini?
kubwa lile la lavu lile. Anafanyiwa massage pale na mtoto. Alafu kuna msichana anaimba vizuri kama anataka kumsign hivi.
In short ni kwamba kwa habari ambazo zina trend ni kwamba mambo ambayo alikuwa anafanya Didi nyumbani kwake, hasa katika hizo parties, alikuwa anakusanya madada, wasichana wengi wazuri, pisikali, pamoja na wasanii wa kiume kwa wa kike, na mambo yalikuwa yanaendelea humo ndani ilikuwa ni yanatisha kwa sababu ngono ilikuwa inatawala humo ndani.
Anamwangalia usoni, anataka kutoka kwa ile wewe unaimba vibaya. Mimi namsikia anaimba vizuri.
Vizuri.
Didi anamtoa ni shy. Sasa Lukamba anacheka bana. Akamwambia vipi kwa Afrika? Anamwambia Diamond, uko Afrika vipi huko? Kuna magorofa au kuna jangwa tu?
I see.
Unaelewa? Swizz akamwambia Diamond, hebu muoneshe unyama wako akujue wewe nani. Sasa tukawa tunamuonesha event zile, come on. Huyu ni wewe. Anaonesha zile ambazo Diamond vijiji vile heshima anayopokelewa nayo Afrika.
Yeah.
Come on. Akamfukuza yule mtu anayemfanyia massage pale tena nini?
Okay, so Diddy did it.
Nani?
Kwa hiyo yo guys, mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. So vitu walivyo experience Wasafi, hapa nikizungumzia timu nzima ambayo iliweza kwenda kufika nyumbani kwa Diddy, ndio vilikuwa hivyo, japokuwa Diamond hakutaka kusema, lakini Babu Tale hapa ametudokeza kidogo kwamba mambo waliotokea ama walivyopokelewa ndio ilikuwa hivyo. Bwana, wanakuambia walikaribishwa chumbani. Chumbani kuna nini? I don't know.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Sasa kama maskini ya Mungu, sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema no, tuchill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Tutaka kwenda juu kuangalia movie, kufanya nini mwe movie? Sema nani mshenzi nini mbwa huyu? Sema mafuta atakampikie nani mshenzi nini?
Lukamba anakuambia ye hajui yale mafuta alikuwa anataka ampakie nani. Na okay, Lukamba ameshare na sisi clip fupi ikionyesha hizo party ambazo zinakuaga huko kwa P Diddy. Sijui hata aliweza kurekodi aje wakati unaambiwa kuna sheria, kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvisema. Sasa kama kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvisema, yeye ndo amerekodi na kurekodi kabisa. Anyway, nitawawekea hapo clip ili muweze kuona yaliyokuwa yakiendelea. Wasichana wanacheza humo, vitu kaa hizo, lakini mambo ni mengi sana. Mpaka wakati huu ambao tunazungumza, Diddy bado yuko chini ya uangalizi, I mean yuko gerezani kabisa na amewekwa katika orodha ya wafungwa tayari, japokuwa bado hajapatiwa hukumu, lakini yuko katika orodha ya wafungwa. Sasa tukirudi kwa kina Burna Boy, sasa habari za chini ya carpet hizi ni kwamba wasanii wengi sana wanaotaka kutoboa ama kuchukua tuzo mbalimbali za huko Marekani basi lazima wapitie mikononi kwa Diddy. Yani yeye ndo anawaconnect, anawapatia uwezo wa kupata hizo tuzo, na hii tulisikia before hata ya haya mambo ya Diddy kutokea. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diddy na pia amechukua tuzo Marekani, tuzo nyingi, ni Burna Boy. Na kuna posti katika ukurasa wake alikuwa anaposti kuandika Diddy did it yo. Sasa hizi vitu zinaleta ukakasi sana kiukweli kwamba Diddy did it, Diddy did what?
Na Burna Boy ndo hivyo tena, tumekuwa tukimsifia kwamba Burna Boy anajaza, anafanya vizuri, lakini hatujui kwamba ni nini ama hatukuwa tunajua ni nini kiko nyuma yake, nani yuko nyuma yake, hatukuwa tunajua vitu vingi. Kina Wizkid, kina Davido wamefanya vizuri sana Marekani kwa sababu walikuwa na connection kuliko ndugu zetu wa Tandale hawa, wao connection yao haikuwa kubwa kihivyo. Sasa hivi tunaanza kupata mwangaza kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea.